Kama communication skills yako iko poor, manake ni ngumu kuweza kuachieve kitu ambacho unakitaka. So how to achieve your work? Namna gani tunaweza tukaachieve kazi? Namna gani tunaweza tukaipata ile kazi ambayo tunaisomea? Kwa sababu asilimia kubwa wote humu sisi ni wanafunzi. Namna gani tunaweza tukaachieve? Tutazungumzia kwenye haya hayo mahojiano. Tutazungumzia kwenye hayo hayo mawasiliano. Nikianzia kwenye mawasiliano au kwenye interview, ni vitu gani sasa vya msingi? Yawezekana ukawa ulishawahi kusikia kwa watu tofauti tofauti wanazungumzia kuhusiana na kitu kinaitwa interview, si ndio? Lakini mimi my life skills to you is one. Usikalili. Elewa na vitu tutakavyoenda kuvizungumza, jaribu kuviapply kutokana either na wewe ulivyo, kutokana either na uwezo ulionao. Are we together? Kuna mtu mwingine yawezekana ni kibogoyo humu ndani, yaani hana meno yote. Tukawa tunazungumzia habari ya communication skills, hawezi kusema ubwabwa, anasema ubwabwa. Alafu anaenda kuhojiana kuhusiana na masuala ya kazi, anaambia unaitwa nani? Tuchukulie anaitwa Jackson, atasema anaitwa Jackson. Sababu hana nini? Hana meno, si ndio? Kwa hiyo tutakachokiangalia kwenye interview, tumia uelewa wako kwa ability ulionayo, kwa uwezo ambao unao at that moment, na sio ukalili kusema kwamba nimeambiwa kwenye interview lazima niende nimevaa labda viatu vizuri. No, yawezekana huna uwezo wa kununua viatu vizuri, si ndio eh? So we are going to see about interview. Kuhusiana na mahojiano, tumesema mahojiano yapo ya aina nyingi. Kuna hard talk interview, kuna telephone interview na vitu vingine. So kwenye interview, let me nifute hii kwanza, hii how to achieve, ili tuende kwenye hichi kipengele cha kwanza. Interview, interview, interview. Kama tulivyosema, interview ni mahojiano. Na kwenye interview lazima udevelop your communication skills. Yaani uwezo wako wa wewe kuwasiliana na watu uwe juu. Kuna watu wanasoma uandishi wa habari hapa, wanatarajia kwenda kufanya kazi kwenye TV na radio. How can you do an interview? Namna gani unaweza ukafanya interview yako? Kitu cha kwanza, kama una sehemu ya kuandika, ukiandika itakuwa vizuri. Kitu cha kwanza, do a research about a company or organization. The first thing, if you are a journalist, if you are a PR officer, if you are an accountant officer and other industries, do a research about a company. Fanya utafiti kwenye hiyo kampuni ambayo unaenda kufanya kazi, au fanya utafiti wa iko kitu ambacho unaenda kukifanyia kazi au ambayo hiyo kazi ambayo unatamani. Usipofanya utafiti, maana yake ni kwamba wewe kule utakuwa umeenda kufanya kitu ambacho haukifahamu. How can I do a research about a company in order to achieve my work? Namna gani sasa naweza nikafanya research kuhusiana na hiyo kampuni? Nikianzia kwa watu wa radio wanaosoma mambo ya habari. Kuna media nyingi. Natamani siku moja nikafanye kazi BBC. Anza kuulizia BBC ilianzishwa lini? Anza kuulizia BBC na watangazaji wangapi? Anza kuulizia BBC ina vipindi vingapi? When you do a research about a company or organization, it will be easy to you to achieve a work or to achieve your job. Kwa sababu ukienda pale utakuwa umeshagundua kabisa, aha, gap lao ni hili na hili na hili. Tofauti na sasa hivi watu wengi tumezoea hivyo vitu kwamba mtu anaamua tu kwamba amemaliza uandishi wa habari au amemaliza PR, anaenda moja kwa moja kwenye ofisi bila kujua, je, what is the gap? What is my value I'm going to share with this company?
Ndio maana utaenda sasa hivi utaambiwa okay, unaitwa nani? Fulani fulani, okay, tutakupigia. Alafu unashangaa ufanyaje? Haupigiwi. It's not true kwamba wewe hujui, no. It's not true kwamba wewe huwezi kufanya kazi na hiyo kampuni, no. Lakini huyo mtu ambaye umekuja kumuelezea wewe, yani ni wewe sasa, nafsi yako na uwezo wako tunaye tayari. Nawezekana yeye akawa ni very cheap kuliko wewe ambao umefanyaje, umekuja. Nawezekana yeye akawa na ability, ana uwezo mkubwa kuliko wewe ambao umefanyaje, umekuja kutaka kazi. Kwa we have to do a research. Kama ni mambo ya PR, nenda kwenye ofisi zinazohusiana na mambo ya PR. Anza kuulizia, how can I do a PR officer? What is the objective of PR officer? Mtu aliyesoma international anafanya kazi gani? Kuna nyanja zipi? Kuna department ngapi? Na je, kwenye hiyo ofisi naoenda wanafanya kazi kwa mfumo gani? Ukielewa hiyo, maanake unaenda na ile gap, unaenda kuchukua your work definitely. Na good news ni kwamba sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi watu wanapenda kufanya kazi na watu ambao wanajua kazi. Are we together? Watu wanapenda kufanya kazi na watu ambao wanajua nini? Kazi. Ila watu hawapendi kufanya kazi na watu ambao watawafundisha kazi. Nilikuwa natolea utofauti last time kwenye baadhi ya vipindi vyetu hata darasani. Kuna utofauti ya wewe form 6, wewe form 4 na wewe mtu wa chuo. Wewe mtu wa chuo unasomea kazi yako. Are we together? Lakini mtu form 6 anasomea kile cheti chake aweze kwenda daraja lingine. Lakini mtu ambaye yuko kwenye college manake anasomea kazi yake. Atasoma mambo ya uandishi wa habari. Maana yake ni kwamba anaenda kuifanya hiyo kazi ambayo anaisomea sasa hivi. Wengi tumemaliza form 4, si ndio eh? Hebu niambie, ulivyofanya yale masomo 11, civics, history, biolojia pamoja na geography. Sasa hivi una kazi gani? Yaani ulivyofaulu ule mtihani wako, uliambiwa ukimaliza ile unaenda kuajiriwa? Our focus ni kuendelea na form 5 na form 6. Lakini hapa sasa hivi lugha tunaoongea sisi watu wa chuo ni tofauti na lugha ambao wanaongea watu ambao wapo sekondari. Mtu wa sekondari anawaza apate A aendelee na masomo. Mtu wa chuo anawaza apate hiyo hiyo A lakini akafanye kazi kwenye kampuni fulani. Are we together? So how can we achieve your job? Do a research about a company. When you do a research, it will be very simple to achieve what you want. Tunajua nini maana ya research, si ndio? Tukisema neno research ni utafiti. Usifanye utafiti partially kwamba hivi pale wanalipa shilingi ngapi? Ah, wanalipa pale buku mbili. Ah, buku mbili. Ah, hamna issue pale. That is not a research. Ingia deeply. Jisogeze karibu na ile kampuni. Tengeneza urafiki na watu ambao wanafanya kazi kwenye hiyo taasisi. Tafuta mtu ambaye anaifahamu hiyo taasisi, hiyo radio, hiyo TV. Mwambie, hebu niambie, can I volunteer there? Atakwambia yes or no. Why? Atakupa sababu zake. Utajikuta anaanza kukupa details za kampuni. Kwa pale you do a research physical kwenye sample ambao unajua hii sample iko sehemu husika. Are we together? Inawezekana ukawa unafanya research ambazo ni za kienyeji, partially. Umekutana na mtu barabarani, hivi unaifahamu nani ya Africa Radio? Au unaifahamu NYAKU TV? Unaifahamu Bob Pamo? Ile naisikiaga tu mwanangu. Ile watangazaji wako vizuri. Wanalipwa 800,000 ile. Lakini yeye anasikiaga tu. Find a person, a real person. Are we together? Ambaye atakupa details zenye evidence. Kama ni kuingia kwenye mitandao, itafute what is Bob Pam, what is NYAKU TV, what is East Africa.